Taarifa iliyokuwa gumzo wiki hii kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni kumuhusu mkazi wa kijiji cha Masweya, kata ya Mtunduru, wilaya ya Ikungi, Vailet Hassan Mtipa mwenye umri wa miaka 32, ambapo amefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakiwa wanazini katika pagala la nyumba. Huyu Vailet Hassan Mtipa ni mke wa mtu. Sasa Ayo TV imefuatilia kupata undani wa taarifa hiyo na kufika katika kijiji cha Masweya, kata ya Mtunduru, mkoani Singida, ambapo baadhi ya wakazi wamesema wameshtushwa na taarifa zinazozagaa mtandaoni kuhusu tukio la mwanamke Vailet Hassan aliyefariki kwa kupigwa na radi kichakani akiwa na mwanaume mmoja. Wakazi hao pamoja na ndugu wa marehemu wanasema ni kweli tukio hilo limetokea, lakini mwanamke huyo alipigwa na radi wakati anapiga zoga na mwanaume huyo katika eneo hilo ambapo alikuwa akitafuta kuni na sio kwamba alikuwa anafanya zinaa kama ilivyoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari.
Kwa jina naitwa Priska Shabani, mkawa wa kijiji cha Masweya. Hilo tukio lilionekana karibu na maeneo ya nyumbani kwangu. Nilikuwa sipo, lakini katika ile hali ya mvua ilivyokuja, kweli yule aliokoswa kidogo na aliojeruhiwa kidogo, lakini alipata ile fahamu ya kujishtuka pale na kuelekea nyumbani kwangu na kukuta watoto wakiwa wamepumzika pale nyumbani kwa kusubiria mvua ipite. Alipowakuta watoto akauliza, mama yenu yupo? Akasema hayupo, bali ametoka, alikuwa yupo kwenye biashara. Akawatuma watoto kwenda kwenye mji wa jirani kwenda kuita yule mzee. Alipofika pale yule mzee akawaambia, vipi jamaa yangu? Akamwambia, bwana baba, naomba uniangalie hapa ni mzima au vipi? Akamwambia tatizo nini? Akamwambia mimi nimepigwa na radi, lakini sijui mwenzangu kule ndio kawa amefariki. Ni nani? Akawa amemtamka jina huyo dada. Kweli yule mzee alichukua tu maanani kuondoka mpaka pale na watoto kwenda kushuhudia lile tukio alipopata ile ajali yule mama. Alipofika pale aliona mshangao sana akiwa yupo peke yake, abidi aanze kusambaza watoto kwa kutoa taarifa kwa majirani na kwa viongozi wengine pia. Kweli walishukuru watoto walipofika katika ile kushuhudia, na watoto waliongoza kila mmoja kufika kwenye ule mji na kuita watu. Tulishuhudia kwa hivyo hilo tukio kwa kweli linatusikia sana sisi katika wanadamu, na alikuwa lina huzuni sana, lakini nawashauri wakina mama pia, tunapoenda msituni kusenya kuni tuwe makini. Pindi pale unapoona dalili ya mvua, wakina mama tuwahi kufika manyumbani. Bora tukio hata kama linapatikana ukiwa upo nyumbani kuliko ukiwa porini, linaleta mshangao mkubwa sana. Wakina mama, wakina baba, tujiandae, mvua za sasa hivi kweli hazijajaliwa na Mwenyezi Mungu hivyo, bali sisi tunakuja kujituma kwenda kukaa kwenye mti ambaye hujafanana kukaa na kawaida ya mvua. Hiyo sehemu hata kama yule mtu hawezi kalingania kafika kwenye hiyo sehemu ya kufanya zinaa, bali ilikuwa wamepumzika tu alivyosenya kuni, labda ngoja tusubirie hii bwana, upepo umezidi, nadhani mvua haitafanyika, labda wakaamua kupumzika, lakini basi ndio Mungu akawa amemchukua mahali sehemu hiyo alipokuwa amepumzika.
Kwa jina mimi ni Abubakari Yona Kineke, mkazi wa kijiji cha Masweya, kitongoji cha Masweya Kati. Ninakumbuka siku ya tukio hili, huyu mama inasadikika kwamba majira ya mchana alienda kukata kuni. Ilipofika mida ya saa 11 kuelekea saa 12, siku hiyo kulikuwa na hali ya mawingu sana, mvua ikianza yenye upepo, na saa 12 tukaletewa taarifa kwamba yule mama amepigwa na radi, na kwa kweli tulikimbia kwenda kwenye tukio, tukamkuta tayari ameshapoteza maisha. Mimi sitahusisha kabisa na swala la zinaa kwa sababu hatukuwakuta labda vichakani sana, walikuwa njiani kabisa. Mti ambaye inaonekana kwamba ndio ulikuwa unajificha mvua uko njiani kabisa, japo walikuwa wawili kweli na mwanaume ambaye si mume wake, lakini inaonekana kwamba ni watu ambao walikuwa walijificha tu kwa ajili ya mvua, yani walisimama kwenye shina la mti. Kwa hiyo swala la zinaa mimi siliafiki kwa sababu hawakuwa katika mazingira labda ya utata sana.
Mume wa marehemu Manase Nkungu, yeye amesema mkewe walipendana sana kiasi cha kuishi miaka 19 kwenye ndoa yao ambayo walifunga kimila mwaka 2002, na amehuzunishwa na taarifa ambazo ameziita ni za kizushi kuhusu marehemu mkewe.
Kwa jina mimi naitwa Manase Benjamin Nkungu, mkaji wa Masweya.
Hili tukio lilitokea tarehe 23 mwezi wa 11 majira ya saa 11. Nilikuwa nyumbani nikaja kuambiwa mke wako amepigwa na radi. Sasa ndio tukaelekea kwenye tukio. Kwa kweli nimeenda pale nimekuta watu wameshajaa kwenye tukio, ikabidi tumchukue tumpeleke mpaka zahanati ya Dulungu. Ndio alipopimwa kule ndio tukaambiwa huyu ameshafariki, mrudisheni nyumbani mkazike. Tulikuwa na maisha mazuri na ndio tulikuwa tumekaa vizuri. Hili jambo limeonekana, sijui tunasema ni Mungu. Zile taarifa sio za ukweli, siafiki zile taarifa. Kwa kweli hatua sijachukua, lakini isipokuwa zile taarifa sijazipendelea sana.
Taarifa za chini ya carpet zinasema kuwa taarifa za wawili hao kupigwa na radi wakati wakifanya zinaa ni za kweli na kwamba wawili hao wana mahusiano ya muda mrefu kama anavyotudokeza Dominic Malonga.
Kwa majina yangu naitwa Dominic Remi Malonga. Ukweli kwamba inasemekana yule mtu ana mahusiano ya muda mrefu, lakini kwa kuthibitisha sisi, kwa sababu tulifika baada ya tukio, hatukuthibitisha kwamba labda walikuwa na labda wako kwenye kitendo au vipi, lakini na watu walikuwa wawili tu, hapakuwa na watu wengine zaidi hapo. Kwa taarifa inaonekana bwana alikuwa ananyanyasika, sababu hakuwa na kauli juu ya mke wake. Mke wake alikuwa na maamuzi yoyote ya kufanya. Hata siku hiyo nasikia kulikuwa kuna ugomvi kidogo, akawa ameondoka kuanzia sijui saa 8 sijui saa 9 mpaka hicho kipindi alichopigiwa radi. Kwa hiyo hawakuwa na mahusiano mazuri ndani ya familia. Inasemekana huwa yani hali nyingi huwa hata masuala ya nyumba ananyimwa labda na vitu vinginevyo, mara kwa alazwe kwenye chumba si mwanya idemwe analala kwenye ile nyumba ndogo, hawezi kulala na mke wake. Hizi ni habari ambazo tunazisikia, japo mimi sijazithibitisha. Unajua tatizo likitokea watu wanasema mambo mengi na siri nyingi zinafichuka. Japo mimi mwenyewe binafsi sijashuhudia, lakini maelezo ya watu ndio hivyo.
Diwani wa viti maalum katika kata ya Mtunduru Teresia Daudi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akikanusha taarifa kuhusu wawili hao kukutwa na mkasa huo wakati wakifanya zinaa.
Naitwa Diwani viti maalum Teresia Daudi Masingisa, diwani viti maalum tarafa ya Sepuka, natokea kata ya Mtunduru, kijiji cha Masweya. Tarehe 23 mwezi wa 11 2021, siku ya Jumanne, muda wa saa 12 kulikuwa na mvua ya upepo ambayo ilitokea maeneo ya Minyuge kuelekea huku kwetu Masweya, lakini ilikuwa ina upepo mkali sana. Na baada ya upepo mkali ikaja mvua ambayo ilikuwa si kubwa sana, iliambatana na radi. Baada ya kuisha mvua muda wa saa 12 tukawa tumepata taarifa kuwa radi imekata mtu wetu ambaye ni wa kijiji cha Masweya, maeneo ya mpakani mwa Ndulungu na kata ya Mtunduru kwenye kijiji chetu cha Masweya na Mahola. Baada ya wananchi kwenda muda huo wa jioni, ni kweli walienda kushuhudia tukio hilo. Walikuta yuko mama mmoja na baba mmoja, lakini pembeni pia kulikuwa na kuni. Wakawa wamemkuta mama huyu amejeruhiwa sehemu za shingo na mgongoni na hana fahamu, hajitambui. Baada ya kuangalia wakawa wameshindwa namna gani wafanye, wakaamua kumbeba na kumpeleka zahanati ya kijiji jirani ambapo ni Ndulungu. Lakini huyu baba aliendelea vizuri, alipata shida kidogo, miguu pia naye ilikuwa imepitiwa kama na radi kidogo, kwa hiyo aliendelea vizuri. Baada ya hapo, baada ya huyu aliyejeruhiwa sana, huyu mama akachukuliwa kupelekwa zahanati ya Ndulungu. Kufika zahanati ya Ndulungu, madaktari wakawa wametoa ushuhuda, kushuhudia na kupimwa, akaonekana amefariki. Maeneo aliyoumia sana ni shingoni na mgongoni. Na pia huyu kijana alipelekwa maeneo pia ya Ndulungu na kupata matibabu. Aliongezewa dripu za maji 2 na aliendelea vizuri. Mpaka leo hii yupo mzima.
Lakini utaratibu ulichukuliwa kuanzia siku hiyo ya Jumanne. Msiba ulitolewa kwenye zahanati ya Ndulungu na kuletwa katika kijiji cha Masweya. Siku ya Jumatano akawa amezikwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hatuwezi jua tukio hilo limesababishwa na nini, lakini mama huyo ameacha mume na watoto wanne ambao wa kike mmoja na wa kiume watatu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Mungu lihimidiwe. Amina.